Shangazi, habari?
Habari ni nzuri, habari yako?
Ah, salama tu kiasi.
Habari ya nyumbani?
Nzuri. Yaani shangazi yangu, kiukweli sasa hivi mume wangu yani amekuwa ni mtu ambaye yani amebadilika, amekuwa na tabia ambazo yani sizielewi. Imefikia hatua mpaka anaingiza wanawake chumbani kwangu.
Jamani,
Kiukweli inasikitisha sana shangazi yangu.
kweli amekuwa na tabia hizo?
Ndiyo shangazi.
Jamani, jamani, jamani.
Haya shangazi, acha mimi niende.
Haya, sawa. Haya.
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante. Samani kaka, namuulizia Nahia, sijui nimemkuta.
Nahia. Yupo? Karibu uje ukae kwanza.
Asante.
Nahia.
Abe.
Njoo.
Abe kaka.
Kuna mgeni wako hapa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Habari yako?
Safi.
Samahani dada, mi naitwa Mori, ni mdogo wake na Nations. Kuna siku nilikuwa saluni, nilikusikia kuwa ukisema wewe ni rafiki yake kipenzi na dada Nations. Ni kipindi kirefu sasa namtafuta, kila nikienda nyumbani kwake shemeji ananiambia kasafiri. Sasa nilivyosikia wewe unajitambulisha vile, nikaamini huenda unajua taarifa zake ni wapi alipo.
Ni kweli mimi rafiki yake Neshazi, lakini kuhusu alipo hiyo sijui kabisa. Ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa nimefika pale saluni kumtafuta. Kwa sijajua hapo nitakusaidia nini mdogo wangu.
Hii changamoto dada yangu. Basi mimi naomba nikuachie namba za simu, endapo utasikia taarifa zake popote utanijulisha.
Hiyo haina shida.
Asante.
Haya.
Basi mimi naomba niwaache.
Sawa, karibu tena.
Haya, asante.
Nahia mdogo wangu.
Abe kaka.
Nimekusikia hapa ukizungumza kuhusu dada mmoja hivi. Kwani unamaanisha ni yule rafiki yako ambaye huwa anakuja hapa?
Ndiyo.
Sasa kwa nini mnamtafuta?
Tunamtafuta kwa sababu hajulikani alipo.
Kwani mume wake anasema yuko wapi?
Mume wetu kimuuliza anasema mkewe kasafiri.
Mambo ya ndoa haya.
Haya, mimi nipo ndani.
Hapana. Naomba nisamehe.
Karibu shangazi.
Asante mwanangu. Habari za hapa?
Nzuri tu. Vipi huko nyie nyumbani?
Si wazima. Mnaendeleaje?
Ah, sisi wazima. Vipi nyinyi huko nyumbani?
Tunamshukuru Mungu. Vipi? Mnawasiliana na rafiki yako?
Rafiki yupi huyo shangazi?
Sio nani kule?
Ah, Goledi. Ndio anawasiliana naye, hata jana nilikuwa naye.
Jana wakati naenda sokoni nilikutana na mke wake.
Mke wake? Mke wake yupi huyo?
Sio nani Nashas. Alikuwa ananilalamikia mambo mengi kweli ya pale nyumbani kwao. Alikuwa analalamika kuwa mume wake kashabadilika sasa hivi. Mume wake sasa hivi ni wa kuleta leta wanawake pale nyumbani. Amelalamika mambo mengi mengi sana. Kiasi kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa sana habari hizo. Nikawaza kuwa labda nipange siku nikipata muda niende ni pale nyumbani kwao nijaribu kuwashauri shauri.
Shangazi, hata usijisumbue kwenda kwake. Maana mimi nimeshazungumza nao. Juzi tu hapo nimetatua shida hiyo. Kwa hamna ugomvi wote tena pale nyumbani. Kwa usipoteze muda wako kwenda.
Kumbe sasa hivi mambo yako vizuri.
Ndio.
Basi sawa.
Sawa. Ulikuwa unaelekea wapi shangazi yangu?
Mimi nilikuwa naenda hapo juu kidogo.
Haya shangazi, wasalimie huko.
Haya sawa.
Kendi, kuna mambo mengi sana yanayovuruga sana kichwa changu kiasi ya kwamba sina raha kabisa. Kwanza naomba nisamehe sana kwa sababu mengi nilikuficha. Kiufupi, shemeji yako Neshas hatuko naye tena duniani. Ilitokea siku moja tulizozana sana humu ndani, nikajikuta nampush kwa bahati mbaya, alifariki papo hapo. Kufuta ushahidi, niliamua nimbebe niende porini nikamzike.
Guledi, mbona kuniambia?
Yaani hapo bado sijamaliza. Na hata yule mwanamke ambaye uliniambia nikufanyie wewe mpango na nikakudanganya kuwa yule ni mfanyakazi wangu, sio kweli. Yule ni mke wangu.
Rafiki yangu.
Kingine, toka nimemzika mke wangu Neshas na baada ya kumuoa huyu mwanamke mwingine, Neshas amekuwa akinitokea mara kwa mara humu ndani. Mbaya zaidi, huwa ikifika saa 2 kamili usiku simu yangu inaita, na pindi ninapoipokea najisikia sauti yangu mimi mwenyewe, na sio hiyo hiyo tu saa 2, hata masaa mengine huwa simu yangu inaita, ananipigia huyo huyo Neshas, hata nikiwa nimekaa na mke wangu. Nahitaji msaada wako rafiki yangu.
Rafiki yangu, pole. Vipi, umeshawapa taarifa nyumbani kwao?